Novemba 6 mwaka 2022, ndege ya kampuni ya Precision Air ilipata ajali na kuanguka katika ziwa Victoria wakati ikielekea kutua katika uwanja wa Bukoba mkoani Kagera. Bado changamoto ya kutua katika uwanja huo wa Bukoba imeonekana kuendelea, na siku ya leo ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL imeshindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba mkoani Kagera kutokana na hali mbaya ya hewa. Badala yake ndege hiyo imelazimika kutua salama katika uwanja wa Mwanza. Alipoulizwa kwa njia ya simu leo Alhamisi Novemba 17 kuhusu tukio hilo, mkurugenzi wa mamlaka ya usafirishaji wa anga TCAA Hamza Johari amekubali kuwa na taarifa hiyo. Ni kweli amepata taarifa ndege ya Air Tanzania imeshindwa kutua kutokana na hali mbaya ya hewa. Kulikuwa na ukungu, mvua, radi na giza, uwanja ukawa hauonekani. Kwa hiyo rubani akafuta safari na kurudi Mwanza na ametua salama. Mbali na taarifa hiyo, mapema mbunge Neema Lugangira kupitia ukurasa wake wa Twitter aliandika, "Still shaken, lakini Mungu ni mwema. Nimepanda ndege asubuhi ya leo kwenda Bukoba. Safari ilikuwa na changamoto, tumefika lakini ndege ikashindwa kutua. Nampongeza rubani kwa uamuzi sahihi wa kurudi Mwanza na sasa anarudi Dar. Serikali ibebe kwa uzito suala la airport mpya Bukoba." Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali.